Amepata mfanyikazi mpaka anasema kazi zingine zote nimewacha, sasa anashughulika na chakula. Lunch inafika, inaletwa. Haleluya. Labda hata Yosefu alikuwa anapiga simu hapo na kujua kama mmepelekea bosi chakula. Si ni manager. Potifa akabaki na kazi hiyo tu ya kukuranga tu. Rudia hapo hapo hapo. Akabaki na kazi ngapi?
Kwa sababu hiyo Potifa alimpa Yosefu mamlaka juu ya mambo yake yote.
Alimpa mamlaka juu ya mambo yake yote.
Naye Potifa akaacha kushughulika na chochote
Naye Potifa akaacha kushughulika na kitu ingine yote, akabaki na
isipokuwa tu chakula chake mwenyewe. Yosefu alikuwa kijana mzuri
isipokuwa tu chakula yake Mwenyewe.
mwenyewe.
Chakula yake ndiyo alibaki kushughulika tu, basi anakula anaendelea. Kwa sababu gani? Yosefu ako kazi. Leo hii hata huwezi amini mtu mwachie hata kanisa, si hata nyumba, kanisa. Kanisa. Ukimwacha hivi unauliza kweli atatoka na mlango gani? Si ndio? Praise the Lord. Si mnasikia makanisa vile hata yanaibiwa kwa saa ingine. Praise the Lord. Ni watu tu. Siku hizi huwezi amini mtu kwa MUNGU. Lakini ndiye huyu mtu amewacha kazi, amejua huyu Yosefu alikuwa mtu aina gani? Huyu hiyo roho kwani iko wapi na ziko na tuko binadamu sisi? Mimi naweza kuwa na hiyo roho kwa jina la Yesu. Vile naanzia kupewa kazi na huyu na hakikisha ni kazi zake nafanya. Praise the Lord.
Amen.
Na hakikisha ni kazi. Naenda kazi nafanya, naenda ile nyingine nafanya. Yosefu amebaki na kazi. Anafanya kazi mpaka bosi ameona hakuna haja. Huyo mtu anatosha kwa kila kitu. Leo hii hata mmoja wetu aaminiwe hivi na mtu. Aaminiwe hivi na mtu apewe ofisi ya aina hiyo. Na kuambia, mimi najua kile nasema. Utasikia maneno hapo. Si ndio? Yes. Kwa sababu huwezi kuwa unaaminiwa hivyo, hawezi kuwa anakuamini hivyo na hakupendi. Si huyo mtu lazima anaonyesha kukupenda. Eh? Ni upendo wani naongelea? Si huyo mtu anakupenda. Mtu anaweza kuamini jeri kama hakupendi. Praise the Lord. Utaamini mtu mwachie kazi kubwa, mabusiness makubwa makubwa kama umpendi. Lazima kutakuwa na maongeo mengi mengi na upendo na mambo mengi yanaonyesha, nimeshukuru sana. Hata ukimwambia kampuni fulani pande fulani imeingisha ni 2.3 million, ndio hiyo unarusha kwa screen. Hiyo ingine sasa, congratulations, thank you, asante, barikiwa sana. Si mtu hata akikwambia hivyo unasikia kweli roho imekuja. Eh? Kumbe vile anaendelea kuongea vizuri, ndivyo anaendelea kukuleta. Haleluya.
Amen.
Si maisha ni hayo.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mkakula niko, mko kule niko.
Yes.
Eh? Yes. Sasa MUNGU anatujua. MUNGU anatuelewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza okoka, unaweza kuwa mwaminifu, unaweza kujua MUNGU, unaweza taka kukaa na MUNGU kiwango ya kwamba hakuna kitu chochote kinaweza tendeka kibaya ukishapewa nafasi yeyote. Ukishapewa nafasi yote, tunaweza kaa kwa nyumba ya MUNGU kama hii kama tunaogopana. Ha? Siwezi pea fulani kazi na muogopa. Ha? Naogopa nini? Eh? Haleluya. Na siwezi taka kukaa na fulani karibu na muogopa. Unaogopa nini? Haleluya. Praise the Lord. Sitaki kukaa na fulani karibu. Mtu anasema hataki kukaa na wewe karibu, anakuogopa. Sasa siku gani hiyo ambaye milango itafunguka ndugu, na tunaomba milango? Siku gani hiyo dada milango itafunguka na tunaendelea kulilia MUNGU? Kama wewe mpaka sasa hivi hujawezeshwa kuwa mwaminifu kiwango ya kwamba unaweza enda mahali popote na ukafanya kazi yoyote na kila kitu na bosi watu wakafurahi hapo, hata kama ni nani yako hapo, kila kitu kinakuwa sawa. Nawaambia kuna mtu alinipigia the other day akaniambia, "Pastor, nataka uniombee. Huyu mtu tunakaa na yeye sasa anipatie pesa ya kulipa nyumba, hata kama ni mzee wa mwenyewe, niombee tafadhali."
Hata kama ni mzee, akarusha hiyo jina. Hata kama ni mzee wa nakuomba tu niombee asiende. Mimi kama ningekuwa karibu naye ningemgonga na hiyo simu. Singehesabu bei ya simu yangu. Praise the Lord. Ningemgonga, nikamuuliza shindwa kwa jina la Yesu. Na aende. Sema amen. Akasema amen. Niliongea na uzito, niliachilia ile inasikiaga inatokanga huku ndani. Kuna ya ndani hapa yenye huwezi epuka, ukilaaniwa na hiyo ni hivyo. Najua sahi hayuko. Vile nilitoa aende kwa jina la Yesu, sema amen. Haraka haraka amen. Na tukakata simu. Bwana Yesu asifiwe. Tuharakishe, tutoe mtu turudishe kwake. Haleluya. Sasa maisha ya aina hiyo ndio hii tunaongea hapa. Mtu si mwaminifu, si mtu aina huyo. Sasa unamuombea nini? Na ujue si huyo ako huko sasa, tuna wengine kanisani. Haleluya. Huyo ako huko na tuna wengine wapi? Kanisani. Na tukiimba anaimba. Tukiitisha baraka anaitisha. Sitapitia wapi? Na Mungu anataka kuona uaminifu ndani yako ndio ukubalike huko unaenda. Sasa kesho tunaingia huko ndio upate promotion hapo, ndio upate hata kibali kwa hawa watu ambao mnakaa nao. Lazima uonyeshe pande hii kwa MUNGU. Wewe uamuzi wako ndani ni MUNGU, si MUNGU na shetani. Hauwezi kanyaga mara mbili, utaharibika. Praise the Lord. Lazima uwe mwa msimamo. Msimamo wako unasemaje? Tuendelee na Bible.
Yosefu alikuwa kijana mzuri na wa kupendeza.
Yosefu alikuwa kijana mzuri sana. Usifikiri kijana Yosefu alikuwa mtu hivi hivi. Handsome boy, handsome man, handsome. Ha? Ah, Yosefu ungemwangalia hivi umemeza mate. Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Yaani Yosefu ungemtangalia hivi. Wewe umewahi ona mtu? Ewe. Hallelujah.
Amen.
Eh? Ukisikia Bible inasema vile alikuwa huyu mtu, chunga. Si brown, si mweusi sana. Si kile brown kingi kingi. Hallelujah. Yosefu. Yosefu. Bible yenyewe inasema alikuwa mtu wa aina gani?
Yosefu alikuwa kijana mzuri na wa kupendeza.
Wa kupendeza, jina kupendeza. Na alikuwa mtall, si mfupi sana na si mrefu sana. Sasa alikuwa amepimwa. Ai, ungeona Yosefu ukose kuangalia hivi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima umemwangalia mara ya pili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu ndiye mtu ambaye sasa mfalme anadili na huyo. Ndiye anatembea na huyo. Haleluya.
Amen.
Alafu
Basi baada ya muda fulani, mke wa Potifa akamtamani Yosefu na kumwambia, "Lala na mimi."
Oi. Tukuora. Kimeru inasema tumepotea. Hiyo nimesema.
Lakini Yosefu, amen.
Praise the Lord. Haleluya.
Amen.
Ameingia kwa majaribu ama hajaingia?
Ameshaingia.
Bwana Yesu asifiwe. Tumefika pale nilikuwa nakuuliza ni kazi unataka. Haleluya. Ni kazi. Ukipewa kazi utafanya kazi. Hale, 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 haleluya. Hale, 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 haleluya. Imba.
Ale, ale, haleluya.
Ujiulize kama ukipewa kazi utafanya kazi. Uliza kwani nikipewa hiyo nitafanya kazi kweli mimi? Yosefu akiwa hapo.
Haleluya.
Haleluya. Yesu asifiwe. Yaani ukipewa kazi ni kazi unaenda kufanya. Utaifanya kazi hiyo ikiwa kazi ama utaenda kwa mambo mengine. Umeokoka. Nimeuliza umeokoka. Si huu wokovu uonyeshe leo ndio ukiongea saa hii milango ifunguke. Ndiye huyu mama na ni wa boss na ni tajiri na ako na mali, mambo yamegeuka. Kijana naye anamuonea huko mbali. Tutafanyaje? Haleluya.
Amen.
Tutafanyaje sasa hapa? Sema wokovu. Sasa hapo ndio unapimwa wewe.
Wokovu.
Sasa hapo ndio tunafika, imani inapotea. Hapo ndio tunafika, Kila kitu ambacho ulikuwa unahitaji kinaonekana sio hicho. Praise the Lord. Mawazo, nimeuliza kijana huyu, unabadilika tu, unageuzwa tu mara moja. Mtu aliyekuwa na msimamo anaenda, ako kwa safari. Vile tu nimekuja hapa Eldoret, saa ile tu nahubiri injili hapa, mara moja tu nigeuzwe hivi, nionyeshe mara nyingine, na mimi nikubali tu mara moja nigeuke hivyo, itakuwa sawa? Hapana. Lazima MUNGU angechukua miaka 6 pale kuniunda. Haleluya. Lazima, simwambii MUNGU ni mbaya ulifanya. Labda akiwa ananiangalia na miaka 4 anaona hajakamilika, naongezewa mwaka nakosa kukamilika, naongezewa mamiezi. Haleluya, mpaka ikamilike, uonekane sasa vile unaenda unaenda. Praise the Lord. Hapo ndio MUNGU anataka tuwe hapo hivyo. Hayo mambo mengine yote unataka yatakuwa sawa, hayo weka kando hapo. Bwana Yesu asifiwe. Alafu ujue mimi ni mwokovu wa MUNGU, mimi ni mtumishi wa MUNGU, mimi ni mwimbaji wa praise and worship, mimi ni hasha wa kanisa, mimi ni mzee wa kanisa, mimi ni mama ambaye anaongea ndani ya nyumba ya MUNGU, mimi niko hivyo, nimekamilika. Hakuna kitu chochote kinaweza nitoa kwa upendo wa MUNGU ambaye namtumikia leo. Uamuzi huu ndio unahitajika. Alafu tuongee haya mambo unasema unataka. Praise the Lord. Yosefu na mtihani nilisema utakuja. Si imefika kwa Yosefu? Imefika. Na mtihani ambaye ameletewa huu si mtihani wa kuchezea. Chezea ingine yote. Haleluya.
Amen.
Chezea ingine lakini hiyo sio ya kuchezea.
Yote.
Hiyo inaangushanga hata wale wako na kora za white. Wale wanawekanga hii. Na gown. Si ndio? Hiyo si ya kuchezea, wacha kusema ni kali sana. Ni kali sana. Ndio maana tunaweza toka hapa tukienda saa hii, tutoke tu hivi. Tukirudi hapa Jumapili, tuko tofauti tofauti tofauti. Vile ulikuwa umesimama na unaona vizuri straight, unaona maneno mabitu mabitu mabitu. Mbili mbili, tano tano, sita sita, saba saba. Praise the Lord. Kumbe anageuzangwa tu hivi kama mayai kwa karai. Si ndio? Praise the Lord. Na maneno na nini, unajua hata kuongea sasa, unajua Yesu alisema utamani shinda, si ndio? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo naye ni problem nyingine iko hapo. Yosefu anang'ang'ana hapa. Yosefu ndiye huyu. Rudia tena. Kuna kitu tutaogopa hapa.
Basi baada ya muda fulani, mke wa Potifa akamtamani Yosefu na kumwambia, lala na mimi.
Baada ya muda fulani. Basi. Aha.
Lakini Yosefu akakataa na kumwambia huyo bwana wake, kamwe bwana wangu amenipa mamlaka juu ya kila kitu hapa nyumbani, na kwa vile niko hajishughuliki na kila chochote tena hapa nyumbani, yeye hana madaraka kuliko mimi.
Oh my God. Oh Jesus. Oh my God. Sikia vile mtu anasema. Sikia vile mtu huyu anasema, jameni, uone wokovu si wa kitu ya kucheza nayo.
Yeye hakunikatasha.
Yule mtu ambaye ako kwa mchezo wa wokovu aache. Yule anafikiria MUNGU anakuja vile unasema tu hivi kawaida kawaida, uache. MUNGU hawezi kuja kwa mtu akiwa na mambo 100, amekanyaga huko ako hivi, hawezi kuwa na msimamo. MUNGU hakutakuja. Hatakuja. Yosefu ndiye huyu amejaribiwa mtihani kali zaidi, imefika kwa mbele yake, lakini bado wokovu wake ni tofauti. Ni wokovu uko na msimamo. Wokovu uko na msimamo, ni wokovu uko na msimamo. Unasema nimeokoka, ni MUNGU natumikia. Hata ukitoka hivi ukitembea na barabara uko na MUNGU. Nimesema hiyo neema peke yake inafungua milango hivi, unakuta kondoo zinaongezeka. Shamba linaleta mavuno mpaka mbuzi anashangaa ngano ambazo zimevunwa raundi hii Yosefu alipokuja. Ni mambo ya aina, ni msimamo huu. Ni msimamo huu. Huwezi kuwa na msimamo wa aina hii ndani ya roho. Na unajua huu msimamo uko kwa roho. Huyu mama hakuwa anajua kama Yosefu hatakubali. Alikuwa anajua na alikuwa anamwambia. Hakujua. Praise the Lord. Unaniambia alijua? Ha? Ha? Bwana Yesu asifiwe. Hakujua, sababu angelikuwa anajua hangesema. Sasa alijua tu nitamwambia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa msimamo wa ndugu huyu ambaye anaitwa Yosefu, Akasema no, haiwezekani, nilipewa kazi zingine zote hapa nisimamie. Alimwambia vizuri, mimi bosi wangu aliniambia nisimame na hizi kazi zote, na kila aliniambia hapa nitunze ni wewe, nisikuje huko. Wewe ni tofauti. Wewe, si ndio? Praise the Lord. Umesikia vile amejibu? Niliambiwa niangalie kila kitu huku na nimepewa mamlaka haya yote. Lakini oi, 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 oi. Ai, alafu hapo chini anasema niliambiwa, hebu soma hapo, alisema ni sitamkosea MUNGU.
Kamwe bwana wangu amenipa mamlaka juu ya kila kitu hapa nyumbani.
Yes.
Na kwa vile niko ajishughuliki na kila kitu chochote.
Na kwa saa hii vile niko kwa kazi yako, bosi wako ashughulikangi, wewe unajua mama, bosi ashughuliki na kitu yoyote nikiwa
Hapa nyumbani yeye hana madaraka kuliko mimi.
Hapa nyumbani hata hana madaraka kuliko mimi.
Yeye hakunikataza kushika chochote isipokuwa wewe tu.
Na hata hakunikataza kushika kitu kingine yoyote isipokuwa
wewe tu.
Haleluya.
Amen.
Sasa haya mambo umekuja nayo umetoa wapi wewe?
Kwa kuwa wewe ni mke wake.
Kwa kuwa wewe, hebu sikia msimamo wa aina hii. Alafu soma sasa hapo, endelea tu kidogo.
Nitawezesha basi kufanya uovu baya kama huo
Nitawezeshwaje sasa kufanya uovu mbaya kama huo Na kumkosea MUNGU.
na kumkosea MUNGU?
Nilikuwa naenda hapo. Amerudi, hawezi kosea nani?
MUNGU.
Yosefu mambo haya yote amepitia, hayo mambo ameambiwa na kukataa kwake. Na ujue tukiendelea tutakuta Yosefu aliingia kwa shida sababu ya mambo haya, si ndio? Praise the Lord. Alisumbuka sababu ya mambo haya, na ni kukataa, na alikataa, na alisimama na msimamo mmoja, na yule anapigania mpaka hapo ni MUNGU. Ni wangapi watapigania MUNGU hapa wakiona pesa? Tukiinua mikono hapa, siwezi taka uinue mkono. Naweza ogopa ukao uchukue laana. MUNGU aone hauwezi. Haleluya.
Amen.
Hai, ukute huyo mtu kama huyo, alafu aongee mambo kama si ugeuze, si ndio? Si tunaweza ifanya hivi? Saa hii iko kwa ndugu, iko kwa mama, kwa Yosefu, si ndio? Si inaweza enda kwa mzee na kwa mwingine pande nyingine.
Yes.
Haleluya. Okay, ukibadilisha badilisha hivyo mara mbili. Wewe. Tuambie MUNGU atusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Tuambie MUNGU atusaidie. Zile vitu ambazo tunataka, si MUNGU amekataa kutupatia. Yale mambo tunataka tuwe, sio MUNGU amekataa. Na washua leo si MUNGU amekataa, lakini anaangalia mioyo yetu. Anaangalia vile umejipanga kwa njia hiyo, hata ukipewa kazi saa hii. Haleluya.
Amen.
Tuko pamoja? Ni wangapi naona wanalia huko na ni wanalilishwa, wanasumbuliwa na wamama wale wanakuja kuwafulia nguo? Kama sio hivyo? Ha? Alimwambia kuja unifulie, si ndio? Mama mwenye nyumba anaenda kaa. Anaacha mwingine hapa anafanya nini? Anafua. Anaacha mwingine hapa anafua. Anafua, anafua mpaka anafua yote. Tena anakuja anatoka kazini mapema. Anakuja anafuliwa. Anakuja anafanya nini? Praise the Lord. Na yeye anafanyaje? Anafuliwa. Ama akirudi huku kila kitu amefua. Si ni wengi? Wengi, wengi sana. Hata makesi hayo ni mengi sana nakutananga nayo hapa. Mengi zaidi. Oi, niombee. Amefuliwa hata huyu. Niombee tufanye hivi. Kwa nini? Kwa sababu alipoenda kutafuta ile kazi, na ilikuwa tu kazi tu. Praise the Lord. Akiingia kwa ofisi ni shida, akiajiriwa kwa M-Pesa ni shida. Mtu ako na tu M-Pesa twake 10 atafuta watu wa kukaa kwa hizi tu M-Pesa ni shida. Na mwenye anatafutana na mwenye anatafutwa, hakuna yule anaweza kuwa na msimamo wa MUNGU. Unajua mwenye anatafutwa akiwa na msimamo atasimama, si ndio? Na atazuia dhambi hata kwa mwenye anatafuta. Hapa ni Yosefu amezuia dhambi kwa huyu mama. Si mama, mama ni mwenye dhambi hata nikimwangalia saa hii. Si ndio? Ni dhambi tupu hii imejaa ndani ya mawazo. Lakini Yosefu kwa msimamo wake, Yosefu kwa kuamua kwake na roho yake, yeye hajakosea.
Praise the Lord. Sasa wewe uwe upande wa Yosefu, usimame hata wakati dhambi inakuja kuanguka kwa laini yako, wewe usimame, uikatae, uisimamishe. Praise the Lord. Iandikwe hata kama Biblia ilijaa sasa tu, iandikwe kwa hanga yako, itaandikwa. Ulisimamisha dhambi ikiwa inakuja kuingia kwa laini yako na ikasimama. Praise the Lord. MUNGU akuone, akupe kibali. Popote unaenda unabarikiwa. Popote unaingia milango inafunguka. Popote unagusa, unaongea tu hivi unakubalika. Kwa sababu umejipanga vizuri, dhambi ulizuia kitambo zaidi. Ukihitaji kwako, MUNGU anakuja anafungua milango, unaunganishwa na kwako. Praise the Lord. Kwa sababu tayari ulishaamua ndani yako na msimamo wako ni tight. Hallelujah. Tuko pamoja? Amekataa, amemwambia hapo hapana. Mambo mengine yote tunaweza ongea, lakini hapo no. Siwezi kosea MUNGU. Siwezi kosea MUNGU. Ni wangapi wanalia na MUNGU saa hii? Siwezi kosea MUNGU. Mtu analia na pesa tu. Kidogo uonyeshe kadiri ya kuiba, ya kuiba, ya kuiba, kadiri kidogo. Unaingia number 1. Unaanzia kuchora vile utachukua. Hata kama si ile kuiba ya mgomo, unajua kuna kuiba tofauti sana, si ndio? Kuiba ni njia nyingi zaidi, hata kuiba na ulimi. Si kuna makoni man? Bado anapiganga mtu na chuma? Hapana, atakuongelesha mpaka achukue. Utoe wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Ukionyeshwa deal kidogo hivi ya shortcut na unajua wewe umeokoka. Ni nani huyu ambaye anaweza sema wacha nimngojee MUNGU? Wacha nitembee na MUNGU. Wacha nisimame kwa nafasi yangu. Wacha nisimamie nafasi yangu. Nitangaze niko na MUNGU. Yosefu anasema sitafanya hivyo. Liwe liwalo sitafanya hivyo. Ni mpaka ujue sitakosea MUNGU. Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Nimeuliza wangapi wanataka kazi, wameinua mkono. Ukienda utafanya kazi kweli, na ungeenda jana kama hujasikia hii report. Hallelujah. Na kutoka leo basi, asante sana MUNGU amekuja kutufundisha. Na kutoka leo unaweza weka uamuzi ndani ya roho. Hallelujah. Ujue kwamba MUNGU, hata ungepewa promotion kitambo, hata ungeunganishwa na mtu kitambo, mtu mzuri sana, ungeunganishwa kitambo. Unaelewa? Praise the Lord. Hata unataka kuniambia MUNGU ni kazi yako hana? Eh? Ako nayo. Unataka kusema MUNGU ni biashara yako ana ya kukuunganisha, kwambia ukifanya hii na hii na hii utainuka. Ako nayo, lakini anajua akikupeleka kwa hiyo ofisi kesho itakuwa yako. Within 3 days hiyo ofisi itakuwa. Hey. Unaona ile ngamia ilianzia kusema acha niingize kichwa. Inaingiza kichwa, inaambia tena acha niingie tena. Kadogo tu niondokee, kadogo tu, kadogo tu, kadogo tu. Kasungura akajikuta nje. Haleluya. Tuko pamoja? Sasa MUNGU anajua hiko, lakini akikutuma hapo na kuambia leo hii, kesho utaanzia kuongea na mapua. Bwana Yesu asifiwe. Unaongea na nini? Na mapua. How are you? How are you? Yes, brother. Hapo anaongea hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Ni kazi imefanya nini? Ni kazi imepatikana sasa, amebadilika. Sio ule tena, ni mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Ikiwa hiyo ndio setting huko nayo hapa, tutangojea sana. Ikiwa hivyo ndivyo huko hapa, ati MUNGU unangojea MUNGU akuje then uwe hivyo. Andaa roho yako leo ukitoka hapa ujipange. Bwana Yesu asifiwe. Nimeona wengi mtu anakuja hata analia, anataka, praise the Lord. Anataka, anapewa kandogo ya kumwangalia, kandogo ya kumwangalia inamtoa na hivyo na hivyo. Yosefu ameletewa majaribu, na usiniambie majaribu haitakuja. Hata hapo kwa kampuni ukiingia kuna dili utaletewa. Hiyo ndio itakuja kusema kama utaendelea ama uendelei. Bwana Yesu asifiwe. Unaletewa mambo ambayo yatasababisha hata ukiingia kwa hiyo kazi kuna mambo. Hata saa zingine unakuta mtu sokoni anauza vitu vya kuiba.
Ama sio hivyo? Anaanzia kukuongeleza, unasikia kabisa anakuambia nauza hii haraka haraka. Haraka haraka. Wewe macho yako na roho yako huwa inatamani hao, inapenda mambo kama uuziwe na throwaway price, throwaway price, na kuhesabia na kuhesabia na kuhesabia. Hata ukienda uuze 100,000 itaisha tu, hata utajua kule imeenda. Unaweza tembea na faida yako na biashara yako vile inastahili ukiwa umeokoka, ukiwa na Yesu ndani yako, ukijua ya kwamba ninatunza MUNGU wangu. Yosefu anasema sitamkosea MUNGU, hata kama wewe ni mama wa bosi. Praise the Lord. Sitamkosea. Yesu asifiwe.
Amen.
Alikataa kabisa, hakumsikiliza. Kuna mambo hapo, hakumsikiliza. Nataka uangalie kile MUNGU anaongea leo, ndio uone shida yetu itaishia wapi leo hii tukitoka hapa. Shida yetu iishe kwa jina la Yesu. Vile MUNGU anatuangalia tunataka sio hivi. Ukiingia utakubali kweli kusimama na MUNGU. Ukienda hapo kweli, nikuombee kazi leo kwa jina la Yesu. Utaenda uifanye ukiwa umeokoka, ama utabackslide tu mshahara wa kwanza ukiingia. Utabackslide tu. Ukipata kabiashara haka kakiinuka kidogo, uuze hizi vitu, uuze siku moja 10,000, ya pili uuze 15,000 ama 70 ama 13, upanda pande tu kidogo uuze 20,000. Huyu mtu ameanzia kubadilika kila kitu. Hata mbele za MUNGU hawezi tambua MUNGU tena. Akikemewa kidogo kanisani hivi, mtumishi wa MUNGU aongee kidogo kuhusu mambo kidogo ambayo hayaendi vizuri, amkemee. Huo ndio mwisho wake na kanisa. Maana alikuwa anatafuta, ni kama mtu anatafuta njia, maana ako sawa. Tuko pamoja? Hati mtu huyu ako sawa sasa, hata hawezi kemewa, hawezi elezwa, hata akifanya dhambi. Wengine wanaenda to an extent, anataka afanye uovu na akuje muendelee kwa nyumba ya MUNGU. Sasa wewe umfiche, wewe umfunike, awe sasa wewe mnakubaliana, anafanya vile anataka. Hakuna kitu kama hicho. Tuamini MUNGU kama Yosefu. Dhambi iitwe dhambi. Ujue hakuna mtu hawezi jua dhambi. Hata wakati unaongea uongo unajua, you know I'm lying. Unajua kabisa naongea uongo na baada ya hii MUNGU atakasirika. Hata wakati unaiba unajua ninaiba. Hata wakati unafanya uovu wote, hata mnaongea saa zingine niliwaambia hata kuna maongeo unaweza ongea na mtu yenye si ya MUNGU, yenye ya mambo ya dunia ya kawaida, muongee usikie neema yako ya maombi imeisha, ama neema ya upendo wa MUNGU kwako, uchoke, usikie roho yako inahitaji msamaha. Praise the Lord. Kuna mambo ni kama kuwatch hizi picha za watu uchi uchi hizo. Ukiwatch hizo dakika 5, 2, 2, 3, 4, 5, neema ukiwa muombaji wa MUNGU utasikia hauna neema ya MUNGU. Itakutoa kwa upendo wa MUNGU sababu umekubali kukaa hapo kuwatch vitu mbaya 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 hapo na unajiita muokofu. Hakuna kitu kama hicho. Ikiwa Yosefu anakataa mambo kama haya ndiye asimamie MUNGU wake na wokovu wake. Ni nini kwako unaambiwa ukatae, uache usimame na MUNGU, unakataa na bado unataka MUNGU tu. Bado unasema MUNGU atanisaidia, MUNGU atanipigania, MUNGU atanibariki. Tutaimba wimbo wenye ni shida. Hautaisha. Praise the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Tuko pamoja? Yes. Ai, siku hizi hata ukiombea, tukiomba hapa sasa hivi twende tukatafuta huko, twende huko. Na ndio maana hata hakuna harusi kanisani. Ama wasichana waliisha. Wasichana wako? Siku hizi kuna harusi kanisani. Mimi sijawahi hata moja tangu nikuja hapa. Ukija kwangu maisha uniambie vile unataka na uniambie kuko hivi na hivi na hivi na hivi na maisha yako hivi na hivi na hivi. Kile nitahitaji MUNGU anataka kwako ni msimamo. Kuanzia hapo tumeongea. Hauwezi chezea hapo uchezee, hapana. MUNGU anataka kuwe na msimamo kwako kuanzia saa hii, raundi hii sasa. Hii ni ya msimamo. Lazima usimame. Ndio MUNGU atimize hivyo unataka. La sivyo utakuwa umerudi kwa yale ya kawaida tu. Ukifanya vitu vyako si umerudi kwa kawaida. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukifanya ukawaida ule umeishi kufanya, si wewe ni ule ule tu. Sasa MUNGU anataka msimamo hata leo. Anataka vile ulivyo hapo huko miaka hiyo uko nayo, ndio MUNGU anataka naye msimamo wako kwa kila jambo, kazi, nyumba, maisha, ndoa, nini, hiyo yote ni msimamo inataka. Kama Yosefu.